Biashara yangu huwa ni siri. Unajua kuna mtu mwingine saizi nikikutajia mafanikio yake, nikikwambia kwamba labda ni mimi nimesababisha hiki na hiki na hiki, inawezekana kwake sio bora, akaona nadhalilika au nini, lakini huwa makubaliano ya mimi na wateja wangu. Ukija tunazungumza hivi na hivi, siwezi kusema umeona kile kitu au biashara ile au mpango ule ni mimi niliutengeneza, kwa sababu wengine hawapendi. Lakini wako watu wengi sana.
Nataka tuzungumzie hizi ndevu. Kwanza nataka kufahamu hizi ni ndevu zako au umeshonea rasta?
Hizo ni za kwangu. Wewe si umeziona mzee? Yaani hizo za kwangu. Si unajua sisi watu ambao tumeishi kitambo, unajua sisi watu ambao tushaishi miaka hiyo, tumerudi duniani tena kwa mara nyingine, kwa hiyo kuna vitu vingi mixer. Kwa hiyo nywele za Kiafrika, ndevu za Kizungu.
Sasa kwa nini kwanza nywele za na nini ndevu zako ni tofauti na nywele zako?
Nimekwambia sisi ni watu ambao tuko tofauti duniani. Kuna hii dunia unayoiona, kama umekaribishwa, yani wewe kwa sababu hujakaribishwa, hiyo ni elimu pia. Ukija nitakufundisha kuyaelewa haya mambo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanauelewa kutosha, wakija na waelewesha kwa nini kwa hivi. Ndio maana kuna watu nakuta wengine mnaita zero zero, wengine mnaita hivi, lakini sisi tunaelewa ni kwa nini, watu ambao tunafahamu malimwengu haya.
Umeanza kufuga ukiwa na umri gani? Au tokea mtoto?
Yaani hizi unavyoona nimezipunguza, lakini mimi toka mdogo mimi nimezaliwa na ndevu.
Umezaliwa na?
Nimezaliwa na ndevu.
Okay. Umerithi kwa nani hizo?
Hizo sijalisi. Mimi babangu hana ndevu kabisa. Lakini ndo familia bora, wala kuwahi kupigana na mama, mbona mtoto kazaliwa na ndevu? Kwa hiyo kwa sababu ya uelewa. Yaani kwa babangu nimerisi uelewa, ile akili. Lakini angekuwa mwingine tayari ugomvi na mama, vipi mbona mimi sina ndevu, mtoto kazaliwa na ndevu? Lakini kwa sababu ya uelewa na kufahamu malimwengu basi.
Watu wakushangai?
Wapo wanaoshangaa, lakini wengine kawaida wamezoea. Wale ambao naishi nao kawaida wamezoea, lakini wengine wanashangaa. Lakini ni kitu cha kawaida.
Unajua ndevu zako ni kama kivutio. Zimeshakuingizia pesa kwa namna yoyote?
Kuna vitu vingi mimi nafanya kutokana na sanaa yangu, ukiachilia mbali sanaa hizi ndevu wewe mwenyewe hapa simuona umenilipa unanioji. Sasa swali tena la kuuliza. Jibu nalo.
Wewe ni mzaliwa wapi? Hebu niambie kidogo ka historia kako na maajabu ambayo usha kuyafanya.
Maajabu mimi niwahi kufanya mambo mengi sana. Mimi ni mzaliwa wa, mimi ni Mtanzania. Mimi ndo mwananchi pekee ambaye sina dini, sina kabila. Dini sina, kabila sina pia. Mimi ni mlimwengu.
Kwa hiyo uamini katika Mungu maana.
Mimi siamini, mimi naelewa. Kuamini, yani imani wanakuwa nazo watu wasiokuwa na akili sawa sawa. Yani mtu mpumbavu ndio huamini. Mtu timamu huhitaji kuelewa. Ngoja nikupe mfano mdogo. Kuna watu walifunga Kenya wasifunge siku 40 kama Yesu akafa, unaelewa? Wangekuwa wanaelewa binadamu hawezi kuishi zaidi ya siku 7 bila kula, maana yake ni nini? Wasingefunga. Kwa hiyo wale wameamini. Timamu hahitaji kuamini, anahitaji kuelewa. Iko hivyo.
Wewe una mke na watoto pengine?
Sasa unakoseje mke na watoto? Ukiona mwanaume amefikisha miaka 30 hajaoa, huyo hana akili sawa sawa.